Sawa, ninakushukuru sana Paskali. Nianze kwa kusema mimi nimezaliwa katika kitongoji kimoja kinaitwa Kayanza. Kama mtu amesikia jina la Peter Kayanza Pinda, basi jina la Kayanza lile, mimi nimezaliwa katika kitongoji hicho katika kijiji cha Kabukome na wilaya ya Biharamulo tarehe 3 mwezi Juni 1956. Nikalelewa hapo katika kijiji hicho na baba marehemu sasa Matayo Iliaha Butara Maitilane na Tereza Kangigi Muzugusi. Wazazi wangu hao wote sasa ni marehemu, na basi wamenikuza hapo mpaka mwaka 63. Lakini baada ya hapo baba akatangulia mwaka 63 pale. Basi tukaendelea na mama ametulea mimi na mdogo wangu, tulikuwa watatu katika tumbo la mama na baba. Dada yetu mkubwa alishaolewa tayari. Basi kwa hiyo tumekwenda hivyo, nasema tu kwa ufupi kwa kweli. Kwenye mwaka wa 64 nikaanza mafundisho ya kupokea sakramenti ya Komunyo Takatifu, nikapokea sakramenti hiyo na ubatizo tayari nishabatizwa tangu mwezi wa 6 tarehe 30 mwaka 57. Basi kwa hiyo sasa nikapata mafundisho ya kupata Ekaristi Takatifu nikapokea, na baadaye mwaka 65 nikaanza darasa la kwanza katika shule ya msingi Katoke kule Biharamulo. Basi nimeendelea hivyo, lakini katika mwaka huo nikapata na kipaimara mwaka wa 65. Basi nimeenda hivyo, nimesoma, nimemaliza shule ya msingi. Tuseme mwaka 72 ndio nimemaliza shule ya msingi, na baadaye mwaka 73 nikachaguliwa kuingia kwenye sekondari ya serikali Nyakato kule Bukoba. Basi nimesoma nikamaliza pale kidato cha 4. Baadaye unajua wakati ule na ujana kidogo tumeshauriana na vijana wenzangu, tutafute kazi unajua ili tupate hela. Basi kwa hiyo nikawa nimepanga kwamba mimi sitaki kusoma zaidi, ninataka nikapate ajira, nifanye kazi, nipate hela, nimtunze mama na mdogo wangu, kitu cha namna hiyo. Lakini mipango ya Mungu nayo ni tofauti kidogo. Kwa hiyo baada ya kumaliza kidato cha 4 mwaka 76 pale, nikajikuta niko katika wanaita prokura ya jimbo Katoliki la Bukoba. Mimi nimetoka Biharamulo, lakini nikajikuta nimefika prokura ya jimbo la Bukoba na nikaajiriwa pale. Na kipindi hicho sasa mwaka 77 niko pale ndio swala la wito likaingia. Lilishaanza huko nyuma kwa namna nyingine, seminari sikwenda ile ndogo, lakini sasa wazo la kwenda seminari likaja, na bahati nzuri nikakutana pale na Mhashamu Askofu Method Kilaini, wakati huo akiwa mhasibu msaidizi, na yeye akaniongoza nifanye nini ili niweze kupokelewa seminari kuu. Basi kwa hiyo yale mawazo ya kwamba sasa nisisome zaidi, nifanye kazi yakapotea namna hiyo.
Tufanye kazi.
Alafu nikajikuta sasa nimeomba kwa askofu wangu wa jimbo la Rulenge wakati ule, Mhashamu Askofu Christopher Moleka marehemu, na yeye akanipokea. Lakini sasa tukawa tumeshachelewa kidogo, ule mwaka wa 77 basi tumesha kwenda mbali sana. Basi nikapokelewa kwamba nitaingia mwaka 78. Kwa hiyo mwaka 78 nikaingia katika malezi sasa ya upadre. Nikapokelewa Ntungamo Seminari Kuu pale Bukoba, na nimekwenda nimemaliza miaka yangu ya falsafa pale, nikatoka pale nimeenda seminari kuu ya Ntunga ya Kipalapala Tabora. Basi malezi yameendelea hivyo. Mwaka 84 nikapewa ushemasi, nikapewa na upadre. Na baada ya kupewa upadre Sijui kilikuwa kinanifuata nini, mara moja nikaambiwa, I say wewe sasa nenda ukao mlezi katika seminari kuu ya Mtakatifu Karoli Lwanga Segerea, Dar es Salaam. Kwa hiyo nikaja Dar es Salaam hapa nikaanza kazi hiyo. Nikakaa hapo kwa mwaka mmoja na nusu, na baadaye mwaka 86 nikarudi jimboni mwezi Juni, nikakaa kwenye seminari ndogo ya jimbo pale, nikawa mlezi pale kwa mwaka mmoja. Baadaye nikaenda kwa masomo ya juu Roma mwaka 1987. Basi nimekwenda mpaka mwaka 91 nikamaliza pale masomo ya sheria za kanisa. Nilipomaliza pale nikapewa fursa ya kwenda Uingereza, nikafanya mwaka mmoja wa diploma ya sheria ya Kiingereza, na baada ya hapo nikarudi na nikapewa tena fursa nyingine, nikarudishwa tena kwenye malezi, nikaja hapo seminari kuu ya Segerea mpaka mwaka 96, na ndipo hapo nikaambiwa sasa bwana, fungasha virago vyako, nenda sasa, umeteuliwa kuwa askofu wa jimbo la Rulenge.
Mwaka 1996.
1996 Novemba ndiyo ilitangazwa rasmi. Uteuzi ulikuwa tarehe 9 Novemba na ikatangazwa tarehe 28 Novemba.
Labda.